Swali hayo ni kweli zipo changamoto mbalimbali ambazo zimetufanya hatukuweza kufikia malengo ya Millennium, ikiwemo kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga. Lakini pia changamoto hizi nataka kuhakikishia kwamba tumeanza kuzifanyia kazi. Kwa mfano suala la matumizi madogo ya huduma za uzazi wa mpango. Sasa hivi Tanzania ni takribani wanawake 32 katika kila wanawake 100 ndio wanatumia huduma za uzazi wa mpango. Kwa hiyo katika bajeti yetu ya mwaka huu 2017-18 tumetenga fedha zetu wenyewe za ndani kwa ajili ya kusogeza pia huduma za uzazi wa mpango karibu na wananchi, hasa wanawake waliokuwa vijijini. Lakini jingine ambalo tunaliangalia, mwanamke ambaye anataka kupata huduma za uzazi wa mpango sio kwamba anaumwa. Utegemee mwanamke akapange foleni pale hospitali Mwananyamala au kituo cha afya Buguruni. Kwa hiyo tunafikiria njia nzuri zaidi. Mwanamke yule ambaye labda anapika mantilie, anauza vitumbua, akitaka huduma za uzazi wa mpango asiwe na kero ile ya kupanga foleni kama mwanamke mwingine mgonjwa. Kwa hiyo tutasogeza huduma za uzazi wa mpango karibu zaidi na wanawake na zipatikane kirahisi. Lakini jambo jingine ambalo limeonyeshwa katika presentation ile ni kwamba bado wanawake wengi wanajifungulia majumbani. Ni asilimia tu 63 ya wanawake ambao wanajifungua katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya. Kwa hili suala sio la okay, kuna changamoto, vituo vya afya vingine viko mbali au mwanamke anaenda katika vituo vya afya unakuta hapati huduma anazotakiwa kupata. Kwa hiyo ni kuboresha utoaji wa huduma za uzazi na mtoto, na hili kwa kweli tayari tumeshawazielekeza halmashauri zote. Tunamshangaa mkurugenzi wa halmashauri au medical officer in charge, mganga mfawidhi, ambaye anashindwa kununua hata kipimo tu cha kumpima mwanamke urine stick ile mkojo, ambacho ni shilingi 9,000 tu, unapima wanawake 50. Sasa hilo unasubiri serikali kuu ikupe fedha. Kwa mengi ni suala la uwajibikaji wa viongozi katika ngazi ya halmashauri, katika ngazi ya hospitali na katika ngazi ya vituo vya afya. Lakini kama walivyoonyesha kwenye ile taarifa pale, wanawake wengi wanakosa pia huduma za uzazi za dharura. Tumeona especially katika mikoa ya Rukwa, Katavi, Geita, Shinyanga. Kwa hiyo tunashukuru tumepata fedha za World Bank za kuhakikisha kwamba tunaboresha vituo vya afya 100 na tumeshaanza kuvifanyia tathmini. Kwa hiyo vituo hivyo tutavijengea theater na wodi za wazazi, lakini pia na kuhakikisha tunaweka maabara ya damu. Na jambo jingine kubwa katika bajeti yetu, tutajenga pia benki za damu 5 katika mikoa 5. Kwa hiyo zipo changamoto, lakini mwisho wa siku mwanamke mwenyewe kabla hujabeba ujauzito unao wajibu wa kuhakikisha unabeba ujauzito katika mazingira ambayo ni salama kwa afya yako na afya ya mtoto. Kwa hiyo tutaendelea kuwahamasisha wanawake watumie huduma za uzazi wa mpango, lakini pia wazingatie lishe bora. Kwa sababu huduma katika ngazi ya vituo vya afya, hospitali za wilaya na hospitali za mikoa sio nzuri, ndio maana wanawake wengi wanakimbilia kwenda Muhimbili. Kwa tunaboresha vipi? Ndio hiyo nimesema tunaweka miundombinu yote, tutahakikisha vifaa vipo, lakini kubwa ambalo ningependa kulisisitiza, jana tumetangaza tutaajiri madaktari 258. Katika wale madaktari 258 nimeshafanya maamuzi, madaktari 209 na wapeleka katika TAMISEMI kwa ajili ya hospitali za mikoa, hospitali za wilaya na baadhi ya vituo vya afya. Madaktari hawa wanaobaki 40 kama wengine ndio wataenda katika hospitali hizi zetu. Kwa hiyo pia tutapeleka wataalam. Tumeonyeshwa pale moja ya changamoto, wanawake wengi wanaojifungua wanakosa pia, ni asilimia 64 tu ya wanawake ambao wanajifungua wakipata huduma za wakisaidiwa na mtaalamu mwenye ujuzi. Kwa hiyo tutaongeza pia kama madaktari, lakini tutaendelea kuajiri wauguzi. Kwa hiyo tunafanyia kazi na Mheshimiwa Rais ametuahidi kwamba tutaendelea kupata wataalamu wengine wa afya kadri bajeti itakavyoruhusu.